Adolf Hitler hachoki kutushangaza. Yafahamu mambo 10 kuhusu mbabe wa kivita Adolf Alois Hitler. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Namba 1. Hitler kusherehekea siku yake ya kuzaliwa huko Ujerumani ikiwa vitani. Sikiliza kisa kilivyokuwa. Adolf Hitler aliwakusanya wafuasi wake ngazi za juu ambao hawakupungua 21 na kuambia kwamba alipanga kuondoka ndani ya Berlin muda si mrefu. Lakini cha kwanza kabisa kuna tukio anapanga kulifanya kabla hajaamua kuondoka ndani ya Berlin. Baada ya kuongea hivyo, kuna ambao walikata tamaa kabisa, kama mkubwa Hitler ambaye ndiyo tegemezi. Kuna nini kimebaki? Ila aliwatia moyo kwamba nafasi itakaimiwa na Joseph Goebbels, rafiki yake jenga mwaka 1936 kwa kiasi cha dola milioni 1.6. Bwana Goebbels alienda kwenye eneo husika kumwangalia Hitler kama yupo, na alipoenda alimkuta Hitler yupo yeye pamoja na mke wake Eva Braun. Eneo hilo ambalo Hitler alikuwa amejificha dakika za mwisho, pia eneo hilo hufahamika kama Führerbunker. Ni eneo la siri sana lililojengwa mahususi kwa ajili ya kuhifadhi silaha nzito nzito kwa wakati huo, na ni eneo ambalo lilikuwa liko chini ya ardhi, yani underground building. Namba 4. Adolf Alois Hitler. Mbali na ubabe wake wote, Adolf Hitler alikuwa na mwandiko wa kike. Kipindi anasoma, mwalimu wake alikuwa anamshangaa sana Hitler, maana alikuwa na mwandiko mzuri wa kuvutia tena wa kike. Kama tunavyoamini kwamba watu wenye akili au watu ambao wamefanya mambo mazito duniani huwa wanakuaga na mwandiko wa hovyo vibaya mno, ila kwa Adolf Hitler ilikuwa tofauti. Mbabe huyu alikuwa na mwandiko mmoja bomba sana, hivyo anaingia kwenye listi ya madikteta wenye miandiko bora kabisa, japo akili hamna kichwani. Namba 5. Adolf Hitler hakumaliza masomo yake hakika. Alikuwa mkorofi na jeuri. Ugumu wa maisha pamoja na kufiwa na baba yake kipenzi kulimchanganya mwamba huyo. Kifo cha baba yake kilimfanya Hitler kukosa mwelekeo wa kimaisha kabisa. Alibaki na mama yake nyumbani. Ugumu wa maisha kulimfanya mwamba Adolf Hitler awe anazunguka hovyo katika viunga vya mji wa Vienna, na mpaka watoto wa Kiyahudi walimcheka na kumuona kama kibaka. Baba yake alikufa ghafla Januari 1903 na Septemba 1904 mama yake alimuhamishia shule nyingine iliyofahamika kama Vienna Artistic Academy. Hata hivyo, huko hakufanya vyema sana, na baadaye akaamua kuachana na kusoma. Itakumbukwa kwamba Hitler ni mchoraji mzuri sana. Mambo hayakumnyokea sana Adolf Hitler. Mwaka 1907 mama yake akafa kwa kansa akiwa na umri wa miaka 47. Hivyo Hitler aliishi kama yatima kutoka mwaka 1907 mpaka 1914. Namba 6. Walimu waliomfundisha Adolf Alois Hitler ndio waliobadilisha maisha na mtazamo wake. Hakuipenda Austria Hungary tangu utotoni. Aliyemjenga Hitler kuwa vile alivyokuwa wala hakuwa wazazi wake, hapana. Walimu wake waliokuwa wanamfundisha walikuwa wanampa sana sumu juu ya kile kilichokuwa kinaitwa nationalism, kuwa tayari kulipigania taifa lako mpaka kufa kwako, kulilinda na kulitetea taifa lako Kwa gharama yoyote ile. Tangu akiwa mdogo hakupendezwa sana na mfumo wa Austria Hungary. Alivutiwa sana na maisha ya Ujerumani, na ndiyo maana hata alipokuwa Austria, mbabe Hitler alikuwa anaongea Kijerumani badala ya Kihungary. Kulingana na maisha yake ya utotoni mpaka ukubwani, Adolf alikuwa mtu mwenye msimamo na maamuzi magumu sana. Kulingana na hali hiyo, kuna baadhi ya marafiki zake aliyokuwa amekuwa nao walianza kumwona Hitler kama ni mtu mwenye asili ya Ujerumani. Namba 7. Amekosokoso kwenye majaribio ya kuuawa zaidi ya mara 20. Hapa kuna ukakasi kidogo, ila ndio ukweli huo. Kiongozi huwezi kupendwa na kila mtu. Mbali na ubabe pamoja na ubedui aliyokuwa nao Hitler, wapo watu ambao hawakuwa wanamuogopa na walithubutu kujaribu kumwangamiza mbabe Adolf. Unaambiwa kabla hajawa kiongozi ndani ya Ujerumani na baada ya kuwa kiongozi mpaka mwaka 1939 alikuwa amekwisha fanyiwa majaribio ya kuuawa zaidi ya mara 20. Jaribio la mwisho lilifanywa na jamaa mmoja aliyefahamika kama George Elser mwaka 1939 na jaribio lingine lilifanywa na mtaalam Colonel Klaus von Stauffenberg. Huyu alifanya jaribio hilo mwaka 1944. Namba 8. Hitler hakuwahi kushinda chochote katika uchaguzi wowote. Hapa unaweza pia ukashangazwa kidogo. Hitler alikuwa mara nyingi anatumia nguvu mno katika mambo yake. Hata katika chama cha wafanyakazi alichaguliwa na Antonio Draxler, tena baada ya kuonekana na ushawishi mkubwa ndani ya chama hicho. Miaka 1920 mpaka 1930 siasa za bara la Ulaya zilikuwa kali, zina upinzani mkali mno, hivyo zilihitaji mtu mbishi, shupavu na mwenye ushawishi wa hali ya juu. Katika uchaguzi wa mwaka 1932 Hitler hakushinda, bali chama chake kilipata viti vingi bungeni zaidi ya 37. Ndipo Paul von Hindenburg akamteua Hitler kuwa kansela Ujerumani. Namba 9. Kitabu alichoandika Adolf ni moja kitabu hatari zaidi duniani. Kwanza, historia na wachambuzi wa mambo mbalimbali wanaamini kwamba Adolf Hitler alikuwa ni mmoja wa dikteta tishio duniani, ambapo dunia haikuwahi kumshuhudia mtu wa namna hiyo hapo kabla. Mbabe Adolf Hitler, kitabu chake alichokiandika mwaka 1924 kilichofahamika kama Mein Kampf kimeingizwa katika orodha moja kitabu tishio zaidi duniani. Hitler kabla hajaingia madarakani aliwaonya watu ndani ya kitabu chake. Mambo mengi ambayo aliyafanya mbabe Hitler aliandika kwenye kitabu hicho ambacho wakati mwingine kilifahamika kama Nazi Bible. Miaka ya nyuma, mwamba alipoingia kwenye jeshi la Ujerumani mwaka 1914 alikuwa anafanya kazi ya ushushushu. Namba 10. Adolf Hitler katika ubora wake aliua Waisraeli milioni 6 na watu wa kawaida milioni 5. Jamaa alikuwa mbaguzi vibaya mno. Mipango yake ilikuwa inatishia sana. Hata hivyo, alifanya makubwa ndani ya miaka 16 pekee. Mwamba anasadikika kuangamiza Wayahudi milioni 6 na watu wa kawaida ambao hawakuwa wa Israel aliwaua milioni 5. Hitler analaumiwa sana na wanahistoria mbalimbali kwa kuanzisha vita vya pili vya dunia. Anahusishwa na vifo vya watu milioni 60 mpaka milioni 85 waliokufa katika vita ya pili vya dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Kifupi, mbabe Adolf Hitler alibadilisha mfumo wa dunia kama ambavyo sasa COVID-19 ilivyobadilisha mfumo wa dunia nzima. Itaendelea.
Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.